Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Baada ya mfungwa kugoma kutoka gerezani kwa msamaha wa rais ambao aliutoa katika sherehe za maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru ambayo yalifanyika pale jijini Mwanza.
Wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 45 ibara ndogo ya kwanza kifungu cha A mpaka D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hii inanipa mamlaka ya kusamehe au kufuta adhabu ya mtu aliyetiwa hatiani na mahakama. Ibara hiyo ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 cha sheria ya magereza sura ya 58. Ndugu zangu, nimeguswa na nimeamua leo tarehe 9 Disemba 2019 katika kusherehekea miaka 58 ya uhuru wetu kusamehe idadi kubwa sana ya wafungwa, jumla ya wafungwa 5533. Najua ni idadi kubwa na watu watashangaa, lakini nimeguswa kwa moyo wangu, ninasamehe wafungwa 5533. Wafungwa watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa wote walioko katika magereza waliofungwa kati ya siku moja na mwaka mmoja. Yaani aliyefungwa kuanzia siku moja hadi miezi 12. Aidha, wafungwa wengine watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa waliofungwa kwa miaka mingi, kwa mfano miaka 30, miaka 20, miaka 10, miaka 5, lakini tayari wametumikia sehemu yao kubwa ya vifungo vyao na kubakiza kipindi kisichozidi mwaka mmoja. Nao watahusika na huu msamaha, na ndiyo maana jumla yote watakuwa 5535 33.
Sasa jeshi la magereza mkoani Mbeya limetoa ufafanuzi kuhusiana na aliyekuwa mfungwa katika gereza la Ruanda Mbeya, Meradi Abraham, kugoma kutoka gerezani huku akijijeruhi usoni licha ya kupata msamaha wa rais. Mkuu wa jeshi la magereza mkoani Mbeya, Mathias Mkama, amesema tayari kijana huyu ametolewa gerezani na kurudi kwao. Baada ya kufuatilia, amegundua akili yake huwa inabadilika badilika, na hali hii inawezekana ni kwa sababu ya kukaa muda mrefu gerezani au akawa ana athari nyingine. Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.